Mawili yanafanana, mara kuna SUA Mass Choir, alafu sijui kuna Church Choir. Hii ni ipi sasa?
I had two resembling names.
Ni mass au ni ya kanisa?
Now,
Bwana abariki kwaya ya kanisa.
may God bless you, Church Choir.
Ni mara ya kwanza
It is the first time
tangu dunia imeumbwa kusali kanisa la SUA.
since the world was created to worship here at SUA.
Wengine wanasema mbona umepeleka mbali? Mimi ndivyo, na ndio ukweli tu.
Some are saying, why did you take it too far?
Siwezi kusemea, siwezi kukomea nilipozaliwa.
I cannot end where I was born.
Nitaanzia kule dunia ilipoumbwa.
I will start where the world was created.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba alipanga siku ya leo kuwa hapa.
So I thank the Lord who arranged for this day for me to be here.
Lakini kabla ya yote,
Before anything,
kuna mtu maalum sana katikati yetu,
there is a very special person among us.
na mimi nichukue nafasi kumtambulisha.
And I would like to take this opportunity to introduce him.
Inawezekana wengine mnamuona wa kawaida.
Some of you might think of him as a normal person,
Kwa nafasi niliyo nayo
but for the position that I have
kama mwenyekiti wa Baraza Kuu la Chuo Kikuu cha Arusha,
as the head of the board of
katikati yetu
amongst us,
tunaye mjumbe
we have a member,
muhimu sana,
a very important member,
mtafiti mzuri katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
a very good researcher at United Republic of Tanzania,
ambaye ni mjumbe wa Baraza la Chuo Kikuu cha Arusha,
who is the member of the board of University of Arusha,
si mwingine ni Mheshimiwa Profesa Malago.
who is none other but Professor Malago.
Naomba usimame,
Please stand up.
hebu wapungie mkono.
Wave.
Wangapi wanamfahamu?
How many of us know him?
Wangapi ni mara ya kwanza kumuona?
How many of us is the first time to see him?
Bwana abariki sana. Wapo.
May God bless him. Among us, who is the first time to see him?
Bwana abariki sana. Huyu ni mjumbe wetu wa Baraza la Chuo Kikuu cha Arusha,
He is the member of the board of University of Arusha.
na ndiye miongoni mwa wajumbe wanaosimama kidete na kuhakikisha chuo chetu kikuu cha Arusha, chuo pekee katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapa nchini,
He is among the members who are standing at the front line to make sure that our university
na tunampenda sana,
is thriving, and we love him a lot.
ni wa muhimu sana,
He is very important.
na Bwana akubariki sana.
May God bless you.
Chuo chetu mpaka sasa kinaendelea vizuri.
Our university is faring well.
Wale ambao wanahitaji kwenda kusoma pale, nafasi zipo,
Those who want to go and study there, there are chances
na kina mikakati ya hali ya juu iweze kusonga mbele,
and there are strategies that are going to make it move forward.
na tuendelee kukiombea.
Let us keep on praying for it.
Wangapi wameshawahi kufika chuo kikuu cha Arusha?
How many have been to University of Arusha?
Yaani jaribu kukosea tu, utembelee siku moja.
I want to argue, please, one day visit there.
Ni miongoni mwa vyuo ambavyo vinafundisha, kina misingi inayoitwa holistic education.
It has standards. It has holistic standards.
Yaani kinafundisha nyanja zote za maisha ya mwanadamu,
It teaches all the spheres of human life, from the head, the heart, the soul, socially, and other important things.
kuanzia kichwa, moyo, roho, kijamii na mambo mengine ya muhimu. Ukihudhuria pale
If you attend there,
utatoka ni raia wa aina tofauti,
you will come out as a very different citizen.
utakuwa tofauti na wengine.
You will be very different from others.
Sisemi kwamba vyuo vingine sio vya maana, vya maana, lakini hiki ni bora zaidi.
I do not say other universities are not important, but this one is better.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hebu tuombe.
Let us pray.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni,
Our Father in heaven,
asante Baba kwa wakati huu.
we thank you for this time.
Mikononi mwetu tumeshika maandiko matakatifu.
In our hands, we are holding on to your holy word.
Hatuwezi kuyaelewa pasipo Roho wako kutuongoza.
We cannot understand them without the guidance of the Holy Spirit.
Tunaomba sasa neno hili ulitafsiri sawasawa na hitaji la kila mmoja,
We pray that you translate this word according to the needs of every one of us.
uligeuze liwe mkate wa uzima kwa kila mmoja,
Turn it into a bread of life for every one of us.
lifanye litutie nguvu katika maisha yetu,
Make it strengthen us in our lives.
litupe hekima na kusonga mbele kuangalia katika msalaba.
Give us wisdom to move forward towards your cross.
Katika jina la Yesu tunaomba.
In Jesus' name we pray. Amen.
Katika maisha ya dunia hii
In life in this world,
Kuna mambo mengi yanayomzunguka mwanadamu,
There are many things which surround a man.
na kuna wakati mwingine
There are times
unapoyatafakari unaona tutakwenda mbinguni kwa neema ya Bwana,
when you think about this, you will know that we will go to heaven just by His grace.
na ya kwamba sisi wenyewe kwa nguvu zetu hatuwezi,
And that through our own deeds we cannot.
maana kwa asili hatuwezi,
Because in nature we cannot.
lakini kwa neema ya Mungu tunaweza.
But by the grace of God we can.
Na leo nataka nizungumzie tabia moja tu,
And today I want to speak about one behavior.
na wachungaji wanaweza kuwa mashahidi wangu.
Pastors can be my witnesses.
Hii tabia huwa haipendwi sana kuongelewa,
This habit is, people do not like us to talk about this habit.
hawapendi sana kuiongelea,
They do not like us to speak about this habit.
wao wahubiri, wao watu wa kawaida,
Be it the preachers, be it normal people.
lakini wanadamu wengi wanakana kwamba hawana tabia hiyo,
But most do not want to admit that they have this behavior.
na ukimwambia na tabia hiyo anakataa.
And if you tell them that they have that behavior, they will deny.
Na mwingine tu unashangaa hata hajaulizwa kwamba unayo, anaanza kukataa tu kwamba sina hiyo.
Some you may not even ask them, but they will start denying that they don't have it.
Sina uhakika kama wanasema ukweli au wana namna tu ya kukificha hicho kitu,
I'm not sure if they're telling the truth or it's the way of hiding that thing.
kwa sababu katika uchunguzi wangu mdogo
Because in my small research,
nimeukuta kwa kila kiumbe chenye uhai,
I found it in every organism that has life.
nimekikuta kwa wanyama,
I found it in animals.
nimekikuta kwa wanadamu wa aina zote, wa kiume na wa kike,
I found it in man, of all kinds, men and women,
kwa watoto nimekikuta kipo, kwa wakubwa nimekikuta kipo,
to children, I found it. To adults, I found it.
kwa wasomi nimekikuta kipo,
To scholars, I found it.
kwa wale wasiosoma kipo,
To those who are not elites, I found it.
na kwa wafanyakazi kipo.
To employees, it is there.
Yaani kila mwanadamu nimekiona kipo.
To all human, I've seen it.
Kwa wale wanaoitwa wacha Mungu kipo.
To those who fear God, it is there.
Yaani kila mtu nimekuta kipo.
In everyone, I found it.
Nikashindwa kuelewa.
Now, I didn't understand.
Lakini kitu hiki
But this thing,
kina nguvu kuliko tabia zingine.
it is very powerful than other habits.
Mithali 27 fungu la 4,
Proverbs 27 verse 4.
hata mwandishi alishindwa kutoa ufafanuzi.
Even the author could not explain it.
Anasema hivi.
He says, follow in your Bibles, English leaders, please.
Anasema katika Mithali 27 fungu la 4,
In Proverbs 27 verse 4,
ghadhabu ni kali na hasira ni gharika. Ametaja mambo mawili, lakini amemaliza. Hiyo ni kauli itoshelevu,
he has mentioned two things here.
lakini anakwenda kauli inayofuata.
He goes to the next statement.
Anasema, lakini ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu?
He says, but who can withstand against envy?
Naona kila mtu ananiangalia.
Everyone is looking at me.
Ukiendelea kusoma pale hakutoa majibu.
If you continue reading there, he didn't give the answer.
Mwandishi hakuweza kutoa majibu, anaeleza tu mambo mengine pale.
The writer did not give the explanation.
Amehoji swali,
He is asking a question.
amechukua vitu viwili vinavyofanana na akavipatia tusemeje, akavipatia mazingira fulani au kukifananisha na kitu fulani.
He has taken two things which look alike, and he has given them a context and tries to make them.
Amesema ghadhabu ni kali,
He says, wrath is filthy.
ghadhabu ni kali
Wrath is very filthy.
na hasira ni gharika.
And anger is bloody.
Sasa hivi iko nafuu.
Now, which one of the two is at least?
Unaposoma wewe pale unajiuliza kuna ghadhabu na kuna mtu mwingine anaitwa hasira.
If you read there, you will find wrath and anger.
Sasa huyu ghadhabu anapewa kisifa au sifa ya kuwa ni mkali,
And wrath is given,
na huyu hasira yeye amepewa sifa ya kuwa ni gharika.
and anger is given a quality of being.
Kama ungeambiwa kuchagua upambane na mmojawapo, ni yupi ungechagua upambane naye?
If you are told to fight against the two, which one would you have chosen?
Ghadhabu au gharika?
Wrath Or flooding,
Maana gharika ndio hiyo hasira.
because flooding is anger.
Lakini wote hawa ni kama wanafanana.
But they look alike.
Wanafanana fanana, lakini mwandishi amewatofautisha.
They look alike, but the author has tried to contrast them.
Anataka tuweze kutafakari kwa kina zaidi. Na hizi zote ni tabia.
He wants us to think about them deeply.
Na hizi zote, na haya yote ni mienendo, mienendo ya ghadhabu, mienendo ya hasira.
All of them are habits.
Na hakuna mwanadamu duniani ambaye hajawahi kuathirika na mambo haya mawili, au hasira au ghadhabu.
And none in the world has not come across the effects of anger or wrath. All of us.
Nani hajawahi kukutana na ghadhabu
Who has not met wrath
katika maisha yako tangu umezaliwa?
in your life since you were born?
Kama sio ya baba, umekutana na ya mama.
If it is not from your father, then it's from your mother.
Kama sio ya mama, umekutana na ya baba.
If not from your mother, then from your father.
Kama sio ya babu, ni ya kaka yako au ya mdogo wako.
It might come from one of your siblings.
Na huenda hata leo hii umekutana na ghadhabu na hasira za watu,
It may be today you have met the wrath of people.
na kila siku tunapambana nazo katika maisha yetu.
And in our everyday life, we battle against them.
Ghadhabu imesema ni kali sana,
The wrath is very fierce,
lakini hasira nayo ni gharika.
but anger is like flooding.
Hivi vyote vinaonyesha vina maumivu, vina uwezo wa kuangamiza.
All of this shows that they have pain and the ability to cause destruction.
Lakini mwandishi akafika mahali akasema,
But the author comes to a point and says, stop about those.
acha hao, unaweza ukaattempt kupambana nao,
You might battle against them, but
lakini ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu?
who can stand against envy?
Nani anaweza kusimama mbele ya wivu?
Who can stand against envy?
Hakutoa jibu.
He didn't give an answer.
Kwa kutafakari tu unaweza ukaangalia kati ya hawa ya mambo matatu
By thinking, you might
au tabia hizi tatu,
try to think about these three habits: wrath
ghadhabu na ndugu yake hasira, halafu kuna huyu anaitwa wivu.
and his relative anger, and there is this called envy.
Nani mbaya kuliko wote?
Who is the worst among them?
Ulishawahi kujiuliza hilo? Nani mbaya kati ya hawa wote watatu?
Have you ever asked yourself, which one is the worst among the three?
Mwandishi anatupa highlight ya kwamba huyu wivu hamna mtu anayeweza kusimama mbele yake.
The author highlights us that no one can stand against envy.
Ni mbaya kuliko ghadhabu, ni mbaya kuliko hasira.
He is worse than wrath. He is worse than anger.
Na ukisoma vizuri, ukifuatilia,
And if you follow carefully,
hawa wawili ni watoto wake,
these two are his children.
ni mazao yake,
They are his outcome.
ni watoto wa huyu anaitwa wivu.
They are the children of this thing called envy.
Wivu, na somo langu linasema msioneane wivu.
Envy. The title of my sermon, Do Not Envy Each Other.
Msioneane wivu.
Do not envy each other.
Sasa kama swali limeulizwa nani anayeweza kusimama na hakuna anayeweza kusimama, hajatajwa anayeweza kusimama, ninawezaje kupambana na wivu?
Now, if a question has been posed, who can be,
Nitawezaje kuacha kuonea wivu?
how can I stop envying others?
Nimewaambia kwamba hiki kitu kipo kwa watoto, hiki kitu kipo kwa watu wazima, hiki kitu kipo kwa wanyama.
I've told you that this thing, it is in children. It is in adults. It is in animals.
Wale wafugaji mnaweza mkanikubalia.
Livestock keepers, you might agree with me.
Kuna siku moja niliona mbwa wanagombania chakula.
There is this day I saw two dogs fighting for food.
Nini kinawafanya wagombane mpaka wanang'ata meno, wamekasirika kabisa?
What makes them fight for this food? They were very angry.
Ni wivu.
That's envy.
Wivu.
Envy.
Katika utafiti, na hapa najua SUA ni wataalamu wa wanyama, mtanisahihisha kama nitakuwa nimekosea.
In a research,
Na mimi lakini katika kufuatilia nimepata hii.
I know so you're expert in correct me if I'm wrong.
Katika wanyama wote wa kawaida, hawa wanyama walioko duniani hapa,
In all these normal animals around the world,
mnyama anayeongoza kwa kuwa na wivu mkubwa kuliko wanyama wote anaitwa nyegere.
the envious animal,
Sijui kwa Kinyantuzu za huyu jamaa anaitwa nani?
and that is the native language. Now I don't know the Swahili and the English one.
Nyegere ni aina ya mnyama mwenye kupenda kupakua asali za nyuki.
Honeybird. Honeybird likes to take honey from honeycomb.
Ni kamnyama kadogo kafupi tu hivi,
It is a very small animal,
lakini kanajiamini sana.
But very confident.
Na kanaweza kupambana hata na simba na kakimbia,
And it can fight even with the lion, and the lion will flee.
lakini kana hasira sio ya kawaida,
This animal is very angry.
na hasira hiyo ni matokeo ya wivu kalio nayo.
And that anger is the outcome of envy that is caused by it.
Wataalamu wanatuambia hivi,
And the experts are telling us,
nyegere wa kiume
honeycomb,
ikiwa anatembea na mke wake,
if a male honeycomb is working with the female one,
huwa anatembea anachunga ile sehemu ya mke
is working
isiguswe na chochote.
in protecting the female one so that nothing can touch.
Hata jani likikosea liguse,
Even if a glass touches the female,
anaunguruma, na litachakazwa, litang'atwa, litararuliwa mpaka liishe hapo, mpaka silione kabisa.
he's going to roar and destroy the leaves completely.
Kwa nini linagusa mke wake?
Why does it touch his wife?
Nyegere.
Honeycomb.
Na nyegere wanasema kila asali akashiba,
And if it is satisfied after eating honey,
na wewe mwanadamu ukajifanya umeokota hiyo asali ukaichukua.
then you try to pick that honey
Maana yeye hajui kubeba akatunze, anaiacha, anajua atarudi, na anaamini asali zote ni chakula chake, sio cha wengine.
because he doesn't know how to carry it and go and store it somewhere. This animal believes that honey belongs to him and not anyone else.
Kwa hiyo anapoiacha anajua hakuna mtu wa kuichukua,
So when he leaves it there, he believes that no one can.
na akirudi akute umechukua asali hiyo,
So if it comes back and realizes that we have taken that honey,
anachofanya ni kutafuta nani amekula asali yangu.
what it finds is to know who took the honey.
Anatafuta ile harufu ya mtu,
He will try to find the smell of that person.
na akishaipata atakufuatilia, atakufuatilia, atakufuatilia.
And after he notices that smell, he will try to look for you.
Hata kama umesafiri si kwenda Gairo, atatembea mpaka afike Gairo.
Even if you've traveled all the way to Gairo, this animal will find a way to reach.
Na akiona harufu yako imeishia hapa,
And if he finds that your smell is no longer noticeable,
na akagundua umepita kwenye mlango huu, hatoki mlangoni,
and if he knows that, he realizes that you pass through a door, he will never go away.
na atakusubiri utoke.
He will wait for you there.
Na ole wako uwe mwanaume,
And another problem is
anajua mahali pa kung'ata,
so if you're a man, this animal knows where to find.
na hawezi kukuacha mpaka hakikishe amekung'ata.
He's not going to leave you alone until he makes sure it has beaten you.
Kwa nini umechukua asali yake?
Why have you taken its honey?
Ni mnyama mwenye ghadhabu na hasira,
This animal is very wrathful,
lakini ni mnyama mwenye wivu sana.
very envious.
Wivu ni nini?
What is envy?
Hivi wivu ni kitu gani?
What is envy?
Kwa lugha ya kawaida tu tunasema wivu ni kijicho. Hiyo ni Kiswahili kingine.
In a simple language, a Swahili item has been used here.
Wivu ni kijicho. Wivu ni husuda. Wivu ni shauku ya moyo.
Envy is
Tutaenda tutaelewana. Ni hali ya kutofurahi kwa kumwona mwenzio akiwa na mtu au kitu fulani.
a condition of not being happy after seeing someone possessing something.
Ukiona suti yangu kama hii ya buluu,
If you see my blue suit,
unasema kwa nini awe nayo?
you say, why does he have it?
Hujisikii vizuri kwamba awe nayo.
You don't feel good because it is.
Sababu hazipo, lakini hutaki tu niwe nayo
There are literally no reason, but you don't want to have it.
na hufurahii.
You are not happy.
Ni hali ya namna hiyo inamtokea mtu.
It's that condition which happens to a person.
Ni hisia yenye nguvu inayoweza kumfanya mtu ahisi mahangaiko,
It is a very powerful person that makes the person feel restlessness, or yeah, you may feel less.
ahisi huzuni na apate hasira.
So I told him, let me tell you what you have.
Ushauri wako unaonishauri wa kumtoa, najua sio wewe kwako, mko wengi.
Your advice that you're giving me to remove this person, it's not from you. You are only a representative.
Kuna wengine ndio wanaosema mitaani, lakini sikiliza,
Yeah. There are others who are saying it in the streets. But listen,
kama nitaufuata ushauri wako nikamtoe,
if I follow your advice and remove it,
kama ulivyokuja hapa kwangu kunieleza, ndivyo utakuwa wa kwanza kwenda kumweleza kwamba mchungaji amekutoa.
as you have come here, you'll be the first one to tell him that the pastor has removed you from the position. All of you will now turn against me and ask me questions.
Kumbe nimekukamata.
Are you the one put him there? Why don't you remove him?
Unajua, jamaa akacheka,
You know what? He laughed.
akacheka, akajua nimegundua siri yake,
He laughed because he knew I discovered his secret.
na akaondoka, na hawakumtoa, na habari za mitaani zikaisha.
And he left, And those words which were heard in the streets were no more.
Sasa nini kilichokuwa kinatafutwa hapo?
Now, what were they looking?
Kwanza wana wivu na yeye, lakini mimi nami wananishauri nitumbukie.
First, they were jealous of him. They were also trying to entice me into the same.
Halafu ndio sasa wazomee vizuri mchungaji, anaingilia wewe, huyu naye wanamaliza kwa namna hii na yeye. Kwa hiyo tukianza kugombana naye wao ndio shangilia yao.
Yeah, so if I start arguing against this person, that will be celebration.
Nini hicho kinachowafanya wivu?
What is their problem? It's jealousy.
Tabia ya watu wengi. Sasa nisiwachoshe sana.
Habits of people who are jealous.
Athari za wivu tunazifahamu.
The effects of jealousy, we know them.
Huenda nisitumie muda mrefu sana. Mnafahamu madhara ya wivu.
Let me not use a lot of time here. You know them.
Wivu una madhara makubwa sana, hasa pale unapokuwa kati ya ndugu na familia moja.
Envy is a problem, especially when it is between people of the same family.
Familia nyingi zimevurugika na kuvunjika kabisa kutokana na wivu kati ya ndugu na ndugu.
Many families have been destroyed due to jealousy among.
Wivu huu unaweza kuonekana kutokana na mmoja kuwa na akili kuliko mwingine,
Jealousy can be seen when one is smarter than the other,
kupata kibali kuliko mwingine,
or one is more accepted than the other,
kuwa na mali kuliko mwingine.
when one is richer than the other.
Wivu ndio uliosababisha nduguze Yusufu kumuuza kwa wafanyabiashara wa Misri.
Jealousy is what made the siblings of Joseph to sell him to traders.
Wivu unaweza kuwa wa grupu la watu wakajiunga wa ndugu moja kushambulia mtu mwingine
Envy might come from a group of people to come together to attack the other person or another group.
au kushambulia kundi jingine. Unaweza ukawa ndani ya kanisa, kundi moja la kanisa na kundi moja wanaoneana wivu,
It might be in the church. One group of the church and the other are envious against each other.
au watu wawili wanaoneana wivu, na unaweza ukasababisha madhara makubwa katika maisha ya watu.
All of them jealousy. And it may cause very bad effects to the life.
Kaini na Abeli ni wa baba mmoja na mama mmoja, lakini waliuana kwa sababu ya wivu.
Cain and Abel came from the same father and mother, but they killed each other because of
Lakini kwa nini? Kwa sababu mmoja sadaka imekubaliwa, imekufuata utaratibu, ya mwingine haikubaliwi kwa sababu haifuati utaratibu. Mungu alipoingilia kati na kumuuliza kwa nini una ghadhabu na dhambi inakuotea, akakasirika na akamwambia Mungu, hata mimi sio mlinzi wa mtu huyo.
and it was because
Hasira,
the sacrifice of Abel was accepted, while that of Cain was not accepted.
wivu,
So Cain was jealous and killed it.
wivu, wivu unaweza kusambaratisha nchi.
Jealousy can destroy a country.
Wivu unaweza kusambaratisha taasisi.
Jealousy can destroy an institution.
Wivu unaweza kusambaratisha shirika lolote.
Jealousy can destroy any organization.
Unaweza kusambaratisha mpaka familia.
It can destroy even a family.
Unaweza kusambaratisha familia moja na hii ikasambaa na hata wakauana. Wivu katikati yao.
It might destroy a family to the extent that they start killing each other.
Msioneane wivu.
Do not envy each other.
Nani anayeweza kusimama mbele ya wivu?
Who can stand against jealousy?
Umeteketeza nchi, umeteketeza mambo, umeleta fujo, umeleta mapigano, jamii na jamii zinaonea wivu, na wivu unatafuna kila mwanadamu, na kila wakati watu wanawindana, wanalishana sumu, wanauana, wanategeshana, wanazushana kesi, wanafanyana yote hayo ni wivu.
It has brought problems, and jealousy continues to consume societies and people.
Wivu.
And the main problem is they are jealous of each other.
Miriam na Musa na Haruni ni ndugu.
Miriam, Moses, and Aaron were siblings.
Na kwa upendo wa pekee wakawa top leaders wote wa watatu.
And because they were given privilege, they were the top leaders.
Musa akawa kiongozi wa msafara
Moses was the head of them,
na wasaidizi wake Miriam pamoja na Harun.
with Miriam and Aaron helping him.
Lakini ikafika mahali fulani Haruni akaanzisha kasheshe katikati ya safari, akasema kwani yeye ni nabii peke yake?
And it reached an extent where Aaron started a movement amongst the people, asking is he is the only.
Unaweza kusoma Hesabu 12 fungu la kwanza mpaka la 15 utapata habari hiyo.
You might read in the book of Numbers.
Akaanzisha mgomo, akaanzisha kumsengenya, akaanzisha maneno, akamchukua na mdogo wake Haruni, wakatengeneza njama na kuanza kumsengenya, na Mungu akasikiliza, akaingilia kati, akampiga ukoma. Safari ikasimama ya wana wa Israeli kuendelea kwa muda wa siku 7, yuko nje ya kambi. Huyo mwenye wivu.
And as a result, leprosy struck Miriam, and he was set apart from the camp for 7 days just because they started movement against Moses.
Na matokeo yake alikufa bila kufika Kanaani.
And the effect was Miriam died before he reached 90.
Tangu enzi za Abeli na Kaini,
Since the times of Abel and Cain,
Musa na Miriam, Yusufu na ndugu zake, mapigano na vita vitokanavyo na wivu vimeumiza na vimeua mamilioni ya watu duniani.
Moses and Miriam, Joseph and his siblings, war and battles that result from envy killed a lot of people.
Wivu unaonekana ni maisha ya kuridhika na kufurahia ya wenzako.
Jealousy is the life of being discontent of what you have and what others have.
Watumishi katika mashirika mbalimbali ya kanisani ya wapi, wivu unamaliza makanisa.
Employees from different organizations and institutions are consumed by it.
Sasa
Now,
nitaponaje?
how can I be saved?
Nina mapendekezo machache hapa napokwenda kumaliza.
I have a few suggestions as I'm going to wind up.
Jambo la kwanza,
The first thing,
acha kujilinganisha na watu wengine kwa mtazamo wa chuki.
stop comparing yourself to others in the context of hate.
Ikiwa unawatazama watu na kujilinganisha na kwa moyo wa chuki,
If you are comparing yourself to others with a spirit of hatred, you will hurt yourself.
utaumia. Acha kujilinganisha na watu wengine kwa mtazamo wa chuki.
Do not compare yourself to others with an attitude of hatred.
Kumbuka uliumbwa kama mtu wa pekee na utabakia kuwa wa pekee.
Remember, you were created as a special person and you will always remain unique.
Mungu alikuwa na mpango na wewe kabla ya kukupatia pumzi yako ya kwanza.
God had a plan for you before He breathed to you the first breath.
Jenga wazo hilo na ujitambue kwamba wewe ni maalum.
Build that idea and know that you are special.
Mungu alichowekeza kwako si sawa na mtu mwingine.
What God has invested in you is not the same as anyone else.
Kwa hiyo huna haja ya kujisikia vibaya kuwa huna sifa zote
So it doesn't. You don't have to feel bad that you don't have all the quality,
au huna vipengele vyote au kwamba huna pesa au kitu kingine chochote ambacho mtu mwingine anacho.
or you do not have all, or you don't have money, or you don't have anything else that somebody else has.
Wewe ni wewe.
You are you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Maana unaweza ukajilinganisha na vitu ambavyo Mungu amewekeza kila mtu. Huyu amemwekeza kuongea vizuri, huyu amemwekeza sijui kufanya nini, mwingine amemwekezea sura ya aina yake. Sasa unachukia hiyo sura na unaona wivu, utaona wivu mpaka lini? Na hiyo sura huipati.
Stop being jealous because God invested differently to different people.
Wewe elewa, na wewe una cha kwako. Bwana asifiwe sana.
You have something special in you.
Acha kujilinganisha kwa chuki kwa namna hiyo.
Stop comparing yourself with hatred.
Utakufa, utaua moyo wako na utapoteza maisha yako ya umilele.
You will die, you will destroy your heart, and you will lose your life.
Jambo la pili, acha kujifikiria wewe binafsi wakati wote.
The second thing, do not have selfish thoughts all the time.
Tafuta njia ya kuwa baraka kwa mtu mwingine.
Find ways to be blessings to other people.
Unapobadilisha mwelekeo wako mbali na wewe mwenyewe,
If you change your ways away from yourself,
ghafla taswira yako binafsi inakuwa bora. Bwana asifiwe sana.
then your image will be improved.
Kitu kinachowafanya watu wawe na wivu, wanajifikiria mno wenyewe.
What causes people to be jealous is because they think of themselves too much.
Kama ni kitu fulani awe nacho mwenyewe, kama ni kuhubiri, yeye ndiye ataka awe mhubiri kuliko wote.
If it's something that
Huwezi,
you cannot do everything,
na huwezi ukawa na vyote.
and you can't have all.
Tambua vya kwako vilivyowekezwa na Mungu, panua vya kwako. Bwana asifiwe sana.
Know the things that God invested in you and improve the third thing.
Jambo la tatu, acha kuwa na tamaa
Stop
dhidi ya vitu vya watu wengine walivyo navyo,
wanting things that other people have.
ikiwa hutaki kupitia njia ile ambayo walipitia ili kuvipata.
If you don't want to go through the same troubles that made them have that thing.
Narudia hii, acha kuwa na tamaa dhidi ya vitu vya watu wengine walivyo navyo, ikiwa hutaki kupitia njia ile ambayo walipitia ili kuvipata.
Stop wanting things that people have. If you don't want to pass through the same trouble that those people passed when they were searching for them.
Nimechukua mfano nimetoa mfano wa gari, tumetoa mfano wa gari ya BMW, si ndio hivyo?
I've taken an example of a BMW that someone bought a good car
Kwamba Chaboma amenunua gari hiyo nzuri, iko kwenye chati, na wewe umeitamani uwe nayo.
and you wanted to have it,
Umemuuliza, amekuambia ya kwamba mimi nilikuwa na kesha kwenye majaruba, ndio maana nimeipata. Na wewe hutaki kukesha kwenye majaruba, acha kutamani hiyo kitu.
and you ask him, he told you the trouble you went through. If you don't want to go through that trouble, stop wanting that thing.
Hakuna. Profesa Marago ni profesa, na wewe unaona Unataka uwe profesa, lakini hutaki kujishughulisha kichwa chako ili uwe profesa.
Professor Marago is a professor. Now you
Acha kutamani kuwa profesa.
want to be a professor, but you don't want to sharpen your mind. Stop wanting that.
Lakini kama unataka kuipata na wakakwambia sisi tulipata hii gari, hii nyumba, hii kitu, hii kitu nimekipata kwa sababu nilikesha kwenye majaruba ya mchele.
So if they tell you the trouble they went through to find those things, now go and pass through the same trouble.
Sasa na wewe nenda ukakesha na utakipata.
Then you will find it.
Lakini kama hutaki, acha kuvitamani.
But if you don't want, stop wanting those things.
Kama umeona ni skrini kubwa kama ukuta kwenye nyumba yako na ukalitamani na ukajaa wivu, halafu ukajenga maswali alilipataje, nenda ukamuulize.
If you have seen a very big screen and you wanted it and you were jealous, and you start asking yourself how he got it, go and ask him.
Na akikuambia hiyo njia kama huwezi acha.
And if he tells you the way, you can't avoid it, leave it, because it's not necessary you have to pass through all the ways.
Maana kuna sio kila njia lazima upitie. Kuna njia zingine hazieleweki. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jambo la tano, tambua kuwa
The fifth thing, know that.
no, jambo la nne, anza kuzingatia vitu vyote vyema katika maisha yako.
The fourth, start taking into consideration all the good things in your life.
Mungu amekupa karama nyingi za ajabu ambazo watu wengine hawana.
God has given you wonderful gifts that others do not have.
Kuzingatia kutumia karama hizo kutasaidia mtu mwingine,
If you start using those gifts, they will help someone else.
kwa kuwa mawazo yako yanaweza kufikiri tu juu ya kitu kimoja au kitu kingine.
Because your thoughts can be directed towards only a single thing.
Kwa hiyo angalia nini Mungu amewekeza kwako na utumie karama zako ambazo Mungu amekupatia.
So start searching what God has invested in you and start using your gifts.
Lakini vinginevyo utajaa wivu wa kukuua mwenyewe na hutafaulu, na badala yake utaharibikiwa. Jenga wivu wa kujifunza kwa wenzako
Otherwise, you'll be jealous and destroy yourself.
na ufurahie mafanikio yao, maana Mungu amewapa hivyo vitu na wanaweza kukuambukiza na wewe ikiwa unawapenda na ukishirikiana nao. Namba tano,
The fifth thing,
tambua kuwa hakuna njia moja ya kuelekea kwenye mafanikio.
know that there is not only a single way that will lead you.
Kwa sababu mtu fulani unayemjua amefanikiwa kwenye jambo fulani, haimaanishi na wewe ukiingia kwenye jambo hilo utafanikiwa.
If someone is successful toward one sphere of life, it doesn't mean you'll be successful toward another.
Kumbuka, hakuna njia moja ya mafanikio ambayo ukishaingia kwenye njia hiyo lazima utafanikiwa.
Remember, there is not only a single way in life that you're going to pass through and be successful.
Hivyo unapomwona mtu mwingine amepiga hatua na kufanikiwa, wala usiwe na wivu. Bwana asifiwe.
So if you see someone has taken a step and become successful,
Kwa sababu unajua wewe huwezi kufanikiwa kwa ile njia au eneo ambalo yeye amefanikiwa. Na hii inatokea
and it happens.
hata kwangu imetokea.
It has happened to me too.
Nimesoma na wenzangu kule shule ya primary, nikawashinda mimi, nikaenda sekondari.
I studied with some of my friends at primary, and I they failed to go to secondary.
Wao wakafeli kwenda sekondari. Walipofeli sekondari, wakaanza vibiashara vya karanga, vizi vya nini, vibihi, wakaanza vibiashara.
When they failed to go to secondary level,
Mimi nasoma,
they started small business while I was in school.
nikirudi nakuta wanahangaika kwenye minada.
When I go back, I find them still struggling.
Baadaye mimi nikamaliza.
After that, I finished school.
Baadaye ninakwenda chuo na hangaika kusoma tu.
I was just going to study.
Nashangaa waliokuwa darasa la saba wameanza kujenga majumba.
Now I was astonished those who I left in class 7 were building houses.
Sasa na mimi nahangaika na karatasi ya kusoma.
Now, and I was still struggling with school.
Maisha yanaendelea.
Things were on, life was moving on.
Sasa nikasema kwamba hivi wao wanafauluje?
So I asked myself, how are they successful?
Nimemaliza shule hapo nikasema ni biashara, kumbe biashara inalipa.
I thought, okay, they are successful because of businesses.
Sasa ngoja na mimi nibadilishe gia.
So businesses pay. Let me change gears.
Nikachange gia na mimi nikaingia kwenye biashara.
So I devoted my life to business.
Nikaanza biashara ya nguo, ya mitumba.
I started selling clothes.
Nikaenda kwenye dhahabu nafanya.
Later I moved to gold.
Nikaingia kwenye mazao nafanya biashara.
I also moved to selling crops.
Lakini ngoja nikwambie, nilipoanza ya nguo zikawa hazinunuliwi.
But let me tell you, when I started with clothes, people didn't buy them.
Naenda natandika hapo kwenye mnada ni kama nimeanika mavi ya ng'ombe, hamna anayenunua.
I would go and spread them there, thinking people come to buy, but they didn't come.
Nikaona hii biashara nayo ni ngumu.
So I thought this business is hard.
Nikaingia kwenye samaki.
I went to fish.
Nikaenda kuchukua samaki na safirisha na peleka mahali fulani.
I was taking fish from one point to another.
Nakumbuka siku moja nikanunua samaki kwa bei ya chini kabisa, nikijua nikiangalia soko lililoko kule ndio liacha.
I remember one day I bought fish at a very small price.
na bei niliyonunulia hapa nikajua nitaenda kupiga pesa ya kutosha.
So I thought I would make a huge amount of profit.
Nikabeba wale samaki.
So I carried those fish.
Nafikisha hivi nakuta malori yamekuja mengine,
When I reached there, I found a lot of fish.
yameleta samaki wengi
They brought so many fish,
na bei imeshuka.
and the price went down.
Sasa ikabidi niuze kwa hasara ili angalau niuze, nikapigwa chini.
So I had to sell them with a loss.
Nikasema hii nayo imekoma. Nikaingia kwenye dhahabu,
So I thought maybe this didn't work. So I got to gold business.
nikaanza kununua dhahabu na nauza,
I was buying gold, then selling.
mara nachimba hii, nikapigwa tena kwenye dhahabu.
Then I would go and excavate, but unfortunately it didn't work.
Sasa maisha hayaendi.
Life wasn't going.
Mimi nilidhani kwamba nikiingia kwenye biashara nitafaulu kama wenzangu.
I thought if I get in business, I'll be successful like my friends now.
Wakati wenzangu sasa wamenunua na magari, mimi hata baskeli sina,
My friends had bought cars. At that time, I didn't have even a bike.
na wako darasa la saba,
And they were standard 7 students.
na wengine wakaanza kujenga ghorofa.
Some started even building bungalows.
Lakini kumbe Mungu hajaniinvest kwenda huko.
God didn't invest me to go through that way.
Nashangaa, maana Mungu alipoona nang'ang'ana tu huko, nashangaa na hii kwenda kwenye uchungaji, nikiwa napambana na biashara zangu.
And I was surprised. I was surprised that I was called to be a pastor when I was struggling with my business.
Nikasema sasa hawa watanilipa nini hao?
And I thought, how are they going to pay me?
Na sikuomba, sikuandika barua ya kuomba uchungaji mimi.
And I didn't write a letter to applying for being a pastor.
Hamna barua yangu mimi ya kuomba uchungaji hapa duniani, haipo.
There is no letter where I was applying for being a pastor.
Niliitwa tu hivyo hivyo.
I was just called.
Nikashangaa mtu ametumwa, anaambiwa haya, unaenda uchungaji.
I was astonished that someone came and told me, you are going to be a pastor.
Kaambia utakwenda kuwa mlei mwinjilisti kule mahali fulani.
You are going to be an evangelist somewhere.
Akasema niende kuwa mchungaji mimi tena?
I said, should I go to be a pastor?
Watanilipa ngapi?
How much are they going to pay me?
Akasema hamna. Sikutaka.
I didn't want it.
Basi nikarudi, niliporudi nyumbani kwangu nakutana na wazee wa kanisa, naambia wewe bado uko hapa, umeitwa kwenda mchungaji, nenda ukaripoti.
Now, so when I went back home, I found church elders telling me that I should go.
Nikawaambia sina nauli. Na nauli sio kwamba sina, nilikuwa nazo, lakini kisingizio tu niseme.
I told them I don't have fare. So
Mzee mmoja wa kanisa sasa ni marehemu, akaingiza mfukoni mwake akanipa pesa ya kwake, na mimi ninazo za kwangu nikazipokea.
one of the church elders gave me money and I received it.
Halafu wakanichukua wakaniambia twende ukakate tiketi.
And they took me to the bus station to get a ticket.
Nikaenda nikakata tiketi, wakaikata wakanipa,
And I got a ticket. And they gave it to me.
na gari inaondoka kesho asubuhi.
The car was about.
Nikaenda nikalala, nikasema hivi kweli naenda kuwa mchungaji mimi?
Then I thought, am I really going to be a pastor?
Mimi nataka biashara, maana wenzangu wamekwenda mbali mno, wameniacha.
I want business because my friends had gone very far and left.
Basi asubuhi ikapambazuka, nikaenda, basi nikalikuta, nikaingia, nikaanza kuomba kwamba gari liharibike mapema ili nipate sababu ya kurudi.
So in the morning, I went to the bus station and found the bus. So I prayed that the car should wreck so that I will get a reason to go back.
Halikuharibika, liliharibika na makao makuu ilikuwa ni Mbuga South Nyanza, ilikuwa ni Mpandalia. Liliharibikia Nyakabindi, anajua huyo mzee.
And the car was wrecked at a very near,
Likaharibikia Nyakabindi, kilomita 4 kwenda kwenye ofisi kwenda kuripoti.
which is only 4 kilometers from the office.
Ilibidi niende, nikafika pale nikamkuta kiongozi, akaniuliza wewe nani fulani?
So I had to go. I reached there. I found a leader.
Wewe tuna sawa.
He asked me, who are you? I told him and said, ah.
Sasa akaandika tu jina kwenye karatasi, akaniambia rudi, tutakuja kuchukua tukupeleke. Dakika 5 au 10 hivi ndio nimemaliza. Ndio hivi sasa nilipoteza muda wangu.
Only in 5 minutes, the process was over.
Nikarudi.
So I went back.
Baadaye alikuja wakanipeleka, wakaniambia tunakupa mkataba wa mwaka mmoja. Nikafurahi kwa sababu nilikuwa nimekazana, mawazo yangu ni biashara, maana wenzangu wamefaulu.
Later, they gave me a contract of 1 year, and I was happy because I was thinking about business.
Wakaniambia mwaka mmoja, nikasema sawa.
So I said, okay, 1 year.
Nikaenda nikafanya kazi kwa nguvu zangu zote
I went there and worked really hard
ili nimkamilishe, nirudi kwenye biashara yangu.
so that I will finish the contract and go back to my business.
Na kweli mwaka ulipomalizika nikaenda kwenye workers meeting, tukakutana pale.
And after a year, we went to the workers.
Cha kwanza ni kwenda ofisini kuripoti na kuwakabidhi kazi yao, nirudi kwenye biashara.
The first thing was to go to the office and give them their work so that I may go back to business.
Nikaambiwa hapana, tunakuongezea mwaka mwingine.
They told me, no, we are giving you another contract of a year.
Nikasema sawa.
I said, okay.
Nikaenda tena nikafanya kazi, kazi ikafanyika kwa kasi sana eneo hilo.
I went back and did it. And the work moved Very fast in that area.
kiasi kwamba president akaja kufanya makambi mwenyewe.
Such that the president of the conference came to conduct our camp himself.
Na baada ya kambi akamtuma mkurugenzi mwingine kuja kufanya mahubiri pale kwenye eneo langu.
And after the camp meeting, he sent another leader to come.
Na tukafanya akabatiza watu 126.
And during that service, he baptized 120 people.
Siku anaondoka, kwanza kabla tukiendelea mahubiri akaniuliza, wewe mbona huombi kwenda kusoma uchungaji?
The day that he was leaving, before we even left, he asked me, why didn't you
Akaniuliza swali hilo. Nikamwambia
apply to be a pastor? He asked me that question.
nitaomba nikihitaji.
I told him, I will apply if I'm there.
Akaniambia, sikiliza, nenda uandike barua ya kuomba kwenda kusomea uchungaji.
He told me, go and write a letter to apply for studying.
Nikamwambia sawa. Sikuandika.
I didn't write that letter.
Nikanyamaza tu.
I was quiet.
Siku anaondoka, amemaliza mahubiri, amebeba mifuko yake, namtoa kwenye gesi ni mbebe, nimechukua ile mizigo kwamba nimsindikize sasa kwenda kupata usafiri.
The day that he was leaving, when I was escorting him, when I was escorting him to the, he remembered.
Akakumbuka, akaniuliza, ile barua nilikwambia kuandika, mbona hujaandika? Umeandika?
And he asked me, where's that letter I told you to write?
Nikasema sijaandika. Akaambia rudisha mizigo yangu.
I said, I haven't written.
Mimi nakaa kitandani, andika hapa hapa niende nayo.
Take back my luggage.
Nikasema hapa leo nimepatikana.
I'm sitting here waiting for that letter. And I said, oh, today.
Nikaandika, nikamkabidhi, akaenda.
So I wrote the letter and he went with it.
Wakaenda kwenye kikao, naletewa taarifa kwamba unatakiwa kwenda chuo kikuu ambacho leo kinaitwa chuo kikuu cha Arusha.
They went to a meeting. And information was told to me that I should go to Arusha University.
Na nilikuwa nimechelewa, wenzangu wameshaenda.
And some of my friends had already gone.
Akasema hivi kweli ndio naenda uchungaji? Akasema sawa, ngoja niende.
I said to myself, am I really going to study theology?
Ninafika pale ndio ujue mambo ya Mungu alivyowekeza hapo, anawekeza na ukubali kama alivyowekeza mwenyewe.
When I arrived there,
Nimefika pale, anatumwa mtu mmoja kutoka Marekani,
someone was sent there from America.
anakuja kunilipia karo yote. Inaita karo au ni ada?
He paid for my fees.
Analipa ada yote
He paid for me all the fees
ya miaka yote, akalipa akamaliza.
for all the years.
Halafu akarudi mwaka wa pili, akaja kuangalia kama nimemaliza masomo,
And he went back to the The second year he came back to see if I had completed my study.
na nikakutana naye, nikamaliza, nikarudi, yule mtu akapotea mpaka leo.
And I met him. I finished, then I came back. That person,
Ingawa aliandika barua kwa president kuuliza huyu mtu yuko wapi, akamwambia hajawasiliana na mimi hata mpaka sijui yuko wapi. Nadhani alishafariki, maana alikuwa mzee nadhani.
and I tried to ask, where is this person paid for me?
Kwa hiyo baada ya kuwa nimesoma nikasema, aha, kumbe mimi njia hii sio yangu, njia yangu ni uchungaji.
So I realized that business wasn't my way.
Na leo niko hapa na nitamtumikia Mungu wangu mpaka wakati utakapofika.
My way was being a pastor. And today I'm here serving my God, and I will serve him until my last breath.
Msionane wivu.
Do not be jealous of each other.
Lazima tujifunze kwa mwenzako aliyefaulu.
Learn from those who are successful than you.
Tupendane, tuwe na shauku, tuwe na moyo wa kujifunza kwa mwenzako.
Let us have that passion to learn from others.
Wivu unateketeza watu.
Envy destroys people.
Watumishi kanisani tunateketea kwa sababu ya wivu. Watumishi serikalini wanateketea kwa sababu ya wivu.
Ministers in the church, even in the government,
Wanamalizana wenyewe kwa sababu ya wivu.
they destroy each other because of jealousy.
Na ngoja nikwambie, kitu ambacho Mungu ameinvest kwa mtu hutakipata ng'o, ufanyeje?
When God has invested into someone, you cannot get out.
Unaweza kumsumbua tu, kusumbua tu, lakini hutakipata.
You will just be stubborn, but you will never get it.
Lakini kwa sababu wivu na kusukuma tu humsumbue, utaendelea, lakini mwisho wewe utateketea.
But because jealousy is what propels you, you continue, and at the end you be.
Ghadhabu ni kali
The wrath is very thirsty,
na hasira ni gharika, lakini ni nani atakayesimama mbele ya wivu?
and anger is flooding. But who can stand against him?
Yesu Kristo anasema, nipe moyo wako, nitaondoa huo moyo wa wivu, moyo wa kuonea uchungu wengine, moyo unaokunyima raha maishani mwako, nami nitakupa moyo wa nyama, nitakupa moyo na amri zangu nitaziandika ndani ya moyo wako.
Jesus said, give me your heart. I will remove that heart of envy, that heart of bitterness toward others, the heart, and I'll give you a heart of flesh, and I'll write my commandments into your heart.
Na katika moyo wako amri za Mungu zinasema ni Mungu mwenye wivu atapandikiza wivu wa shauku ya Mungu ya kuwazia mabaya wengine, ya kuwazia mema wengine.
And Is going to
Wivu wa kuchukia dhambi bila kumchukia mtendaji.
the envy of hating sin without hating
Unampenda mwenye dhambi bila kuipenda dhambi.
loving the sinner without
Huo ndio wivu ambao utashughulika na tatizo, sio kushughulika na mtu. Amekutendea mabaya, utashughulika na ubaya, sio kumtendea yule mbaya mabaya.
the kind of envy that
Utatafuta dawa ya kumwokoa kutoka katika majanga yanayoelekea. Huo ndio wivu Mungu anahitaji tuwe nao. Lakini wivu mwingine achana nao.
another kind of envy is stop having that sort of
Achana nao. Unaua, unateketeza, unasambaratisha.
it kills, it destroys.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Kwa jina la Yesu. Amen.
In Jesus' name, amen.
Basi niwaalike tuweze kusimama.
Mawili yanafanana, mara kuna SUA Mass Choir, alafu si kuna church choir. Hii ni ipi sasa?
I had two resembling names.
Ni mass au ni ya kanisa?
Now,
Bwana abariki kwaya ya kanisa.
may God bless you, church choir.
Ni mara ya kwanza
It is the first time
tangu dunia imeumbwa kusali kanisa la SUA.
since the world was created to worship here at SUA.
Wengine wanasema mbona umepeleka mbali? Mimi ndivyo, na ndio ukweli tu.
Some are saying, why did you take it too far?
Siwezi kusemea, siwezi kukomea nilipozaliwa.
I cannot end where I was born.
Nitaanzia kule dunia ilipoumbwa.
I will start where the world was created.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba alipanga siku ya leo hapa.
So I thank the Lord who arranged for this day for me to be here.
Lakini kabla ya yote,
Before anything,
Nikupanda Bwana uniinue juu kwa imani, hata mbinguni juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu, nataka kupanda juu, nisishindwe na adui. Kwa imani nasikia sauti ya washindaji. Bwana uniinue juu kwa imani, hata mbinguni juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu, kupanda juu nataka niuone utukufu hata mwisho nitaomba. Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu kwa imani, hata mbinguni juu